Tumeanza ziara yetu Kigamboni, tumetembelea eneo ambalo ndio meli ambazo ni kubwa zinashusha mafuta katika kina kirefu, haziwezi kusogea hapa. Tumeona utaratibu unaotumika kwa ajili ya kuteremsha mafuta pale. Tumeona kuna boya na kuna mabomba yanapita chini kwa ajili ya kuleta mafuta nchi kavu. Tumefanya ziara hii baada ya kupata taarifa na inayohusiana na changamoto za kiusalama katika uteremshaji wa mafuta na mabomba ya mafuta. Taarifa tulizonazo ni kwamba kuna jitihada au kuna hujuma zinafanyika kwa baadhi ya wananchi wasioaminifu, wanatoboa mabomba haya, lile bomba ambalo linapita chini ya maji na kuunganisha mabomba yao, wanafanya wizi wa mafuta. Kwa ni kitendo ambacho si cha kizalendo, ni kitendo cha ulafi, ni kitendo cha ufisadi, ni kitendo cha uhujumu uchumi, kwa sababu unapotoboa haya mabomba ya mafuta, na tunaona pale kuna mafuta ya diesel, tumekuta pale meli kubwa inateremsha. Kwanza unafanya hujuma kwa wale walioleta mafuta, kwa sababu unafanya wizi, kwa hiyo hawapati kiwango cha mafuta ambacho wameleta. Lakini pili, unakosesha mapato ya serikali kwa sababu unafanya wizi kwa mafuta ambayo hayalipiwi kodi. Tatu, unasababisha changamoto ya upatikanaji mafuta katika nchi kwa sababu unaiba mafuta yale na hatujui kama unauza ndani ya nchi au unapeleka nchi nyingine, na ubora wa mafuta yenyewe ambayo umeyatoa katika utaratibu usio rasmi. Lakini nne, unahatarisha maisha ya wananchi kwa sababu unafanya uchafuzi wa mazingira. Yale mafuta yanatawanyika katika bahari, yanatawanyika katika fukwe zetu, ambazo unaona sasa hivi utalii ni sehemu ya chanzo kikubwa cha mapato ya nchi. Kwanza wananchi wenyewe wanafika katika fukwe kufurahia, lakini tunawekeza sana, ni eneo ambazo tunawekeza, kuna mahoteli na wageni wanatoka nchi nyingine kuja pale. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo unafanya utaratibu wa kutoboa bomba lile la chuma, bomba kubwa. Ule utaratibu wa kutoboa ni utaratibu ambao sio rasmi, ni wa ovyo, unaweza kusababisha milipuko. Mlipuko ule ukahatarisha maisha ya wakazi wa jiji lote la Dar es Salaam. Unahatarisha maisha yako mwenyewe, lakini unahatarisha na maisha ya watu wengine kwa ajili tu ya ulafi wako. Kwa hiyo tumefika pale, tumeona jinsi kazi ile inavyofanyika, tumeona bomba lile ambalo liko ndani ya maji, na watu hawa kwa kweli ni magaidi wa aina yake, kwa sababu unaenda ndani ya maji unatoboa, na inakuwa ni vigumu sana kwa wakati wote kuweza kugundua, kwa sababu anaenda kuunganisha chini ya maji lile bomba anayotoboa. Sasa mimi nichukue nafasi hii kwanza niwapongeze mamlaka ya bandari, kwa sababu tumepata taarifa sio tu wanafanya patrol kwa kushirikiana na vyombo vya dola, lakini vile vile wanafanya ulinzi shirikishi. Lakini kubwa ambalo limetufariji, wako katika hatua za mwisho za kununua mfumo ambao utaweza kuonyesha pale hujuma inapofanyika katika bomba lile, basi utatoa taarifa na wahusika na vyombo vya dola, vyombo vya ulinzi na usalama vitafika pale kwa wakati. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa sana. Lakini vile vile niweze kuhakikishia wawekezaji, serikali inawathamini, tunathamini mchango wao na waendelee kufanya biashara. Serikali tunafanya wajibu wetu kuhakikisha kwamba mali yao na usalama wao unakuwa salama. Lakini vile vile niwahakikishie wakazi wa Dar es Salaam, hasa maeneo ya jirani ya Kigamboni na maeneo mengine, kwamba tunawathamini sana. Serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ni serikali ya wananchi, ni serikali ya watumishi waliowekwa na wananchi. Tunafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba mnaendelea kuwa salama. Nitoe onyo, kuiba mafuta, kutoboa mabomba baharini au jirani na mitambo yetu hii ni swala hatari, ni swala hatarishi linalohatarisha usalama na uhai wa wananchi wetu.
Kwa hiyo natoa onyo waache mara moja. Huu ni uhujumu uchumi, huu ni jitihada za kuangamiza wengine kwa makusudi, na sisi hatutakubali. Tutachukua hatua kali.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Usalama ya Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, wajumbe wenzangu wa kamati hii ya usalama, mwenyeji wetu meneja wa bandari ya Dar es Salaam, wawekezaji ambao tumefuatana nanyi, waandishi wa habari, kwa ujumla ni kushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kunipa nafasi hii ya kuweza kuongea neno. Nilifikiri imetosha kwa hili onyo ambalo umelitoa, lakini kwa nafasi hii ambayo umenipa, nipende kwanza kutoa shukrani nyingi kwa watoa taarifa ambao wanaguswa na uzalendo, wanasukumwa na uzalendo walionao kuona kwamba vitendo hivi ambavyo vinafanywa na Watanzania wasio wazalendo, lakini wasio na utu, ambao wako tayari kwa kutafuta fedha kugharimu maisha ya Watanzania wengine, wao tu wanachotafuta ni fedha. Kutuletea taarifa hizi, sisi tunasema tunashukuru sana. Na taarifa hizi tangu tulivyozipata, tumeungana vyombo vyote ngazi ya kanda kuhakikisha kwamba tutawasaka kwa gharama yoyote mahali popote walipo. Ni ukweli usiopingika, kama watu wa taarifa waliweza kutoa taarifa, lazima pia kuna watu wanaowaona wakati wakianza kufanya harakati hizi, wakienda kuzamia kufanya hivi wanaonekana. Lakini bidhaa hii haramu ambao wanaichukua kwa njia ya wizi, wanapoichukua kupakia kwenye vyombo vingine, kuingia kwenye mfumo sasa wa soko lisilo rasmi, kuna Watanzania wanaoajiriwa kulifanya hilo. Niombe tu kutoa onyo kali kwamba hili ambalo kwa kweli linahatarisha maisha ya Watanzania, linahatarisha mzunguko wa uchumi wa nchi, linahatarisha usalama wa nchi, hatutaliangalia katika jicho la huruma. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba watu hawa tunawabaini, wanakamatwa, wanashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Na niseme tu, mheshimiwa amesema hapa, kama unafanya vitendo ambavyo uko tayari kugharimu maisha ya watu wengine, serikali haitakuacha bure. Tutahakikisha kwamba unatiwa mbaroni, lakini unashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria zinazoongoza nchi hii. Ni lazima kila mmoja apokee hili onyo ambalo ametoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambaye ni mwenyekiti wa kamati hii ya usalama ya mkoa. Lakini mimi nikiwa na dhamana ya kuliongoza jeshi ndani ya kanda, tutatumia intel yetu tulionayo, lakini vyombo vyote vina intel. Tutahakikisha kwamba tunapata taarifa fiche kupitia intelijensia tulionayo ili kuhakikisha kwamba tunawabaini. Hata kama angekuwa anakaa nje ya Dar es Salaam, lakini mwanamtandao wa hili ambalo linafanyika, tutamfuata huko, tutakamata, tutarudisha hapa. Kwa hiyo niseme tu kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alivyosema, kitendo hiki iwe ni mara ya mwisho. Wakati vyombo vinaendelea kufuatilia wale wanaofanya hivyo kwa uchu wao wa kujipatia kipato kisicho halali, basi wasije wakajutia yale yatakayowakuta. Hatutakuwa na huruma na mtu yoyote ambaye tutamkuta ni mwanamtandao wa kuhujumu uchumi kupitia uwekezaji huu wa mafuta. Asanteni sana kwa kunisikiliza.